Na kwenye nitakupandisha, tunakushusha, tunakutupa kwenye dustbin. Naenda kuangalia marafiki zetu. Marafiki zetu tunawapenda, tunakuamini, na neno langu nitakwambia kwa sababu najua wewe ndio bondi yangu, ndio pa kupumulia. Maana tumeambiwa ukiwa na matatizo usikae nayo, ukikaa nayo sana peke yako inaweza kukudhuru, stress na nini. Nipate rafiki ambaye najua namwamini. Sasa shoga yangu mimi nakuamini, nakupa na kupumulia shida zangu, nikimaliza kisogo tu umeenda kuzitoa, hujamaliza kumbe ushajua yangu labda yananinyokea. Umetoka hapo unaenda kumtafuta babu yako huko wapi, sijui Kigoma huko. Kwa kina Katunda, Katuise. Umeenda babu, naomba mmalize zile nyota zangu zote, nyota zake zote zije kwangu. Nyota kaumba Mungu, unataka kuzichukua wewe ndugu yangu vipi? Mbona unataka kushindana na jua kuliziba kwa ungo? Huwezi. Hata ufanye nini kama wa yes wa yes. Hata ufanye nini uwezi ukamnyanyua mwenzio ukamnyang'anya nyota yake, ukamnyang'anya riziki yake Mungu alompa. Hangaika we, pagawa we, konda we, nenepa we, wa yes wa yes, wa no wa no. Kama changu changu, kama changu chama sio chako, sio chako. Hata mimi unifanyaje ukanishindia ukalala huko huko, ukatoa mbuzi makafara na waganga ukamaliza waganguzi. Jua kwamba hata mimi nikiwa sina hukipati wewe, kwa sababu sio riziki yako. Imekwisha hiyo habari, ndio hiyo, na watupa kwenye dustbin ambao tunawaamini, afu nyie kutwa mnatuloga, mtukome.
Nari nari.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, we tupie jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Utamu wangu wa leo kabla sijautaja, Juma Katunda amesimama kwenye kamera. RD leo kalala mpaka saa 8 ndio kaamka. Maana RD mambo yake kidogo mazuri siku hizi. Mambo yake kidogo anaye wa kumbembeleza. Junior Syaary anapitisha editing na mambo yake ni mazuri. Mzee wa Vimeo, mzee wa aeleweki eleweki, lakini ndio mmoja mbaya sana, mtu mmoja anaua bila kutegemea, mambo yanakuwa safi kabisa. Mwanangu mwenyewe mkwe mwana kutoka pande za Korogwe kanipodoa leo kihindi, si kihindi shoga yangu. Mimi pamoja na Ray Talks wote leo akasema mama, nataka nikutoe kihindi hindi. Kanipodoa na kwambia tafikiri na miaka 18 dada. Umeniona ninavyong'ara eh? Hivi ni bebe ni bebe nipeleke kwenye mahaba, ndio ikawa hivi, kanipura dada nikapendeza mpaka mtu ukiniona unasema leo mambo ni ng'ari ng'ari. Kaniambia tulia nikuweke jicho jicho jicho, kweli jicho. Mambo ni pambe. Ukitaka kupodolewa, ukitaka darasa la makeup, nenda Korogwe, barabara ya maji ya chumvi, kwa mkono wa kushoto hapa. Mambo yao ni mazuri kweli kweli, mwana makeup yuko pale, aka Mkwe. Dopi Boutique kutoka pale Mabibo Hostel. Leo bwana, mimi na Ray Talks wote kama tulivyopodolewa na mwana makeup, basi akasema mvae dash dash zangu hizi. Dash dash anazileta zinakuwa simple, hazina ikaika, sio nzito, yani ziko flexible fulani hivi. Basi unavaa unakuwa mwepesi, unang'ara kama nini. Unapatikana Mabibo, ukiwataka basi nenda pale kajidai, kavae oda yako, mambo yawe ng'ari ng'ari. Naitwa mtoto wa Mama Sakina, binti walioka ndio mimi. Lakini vile vile Ray Talks tulikuwa naye co-producer, lakini vile vile presenter ambaye niko naye, tuko naye hapa. Mambo ni mazuri kweli kweli, kila kitu kilikuwa kizuri. Amefanya mambo maandalizi safi kabisa na kila kitu kikawa ng'ari ng'ari. Utamu wangu wa leo unatoka kwa Dogo Mario, dogo langu mwenyewe, safi kabisa. Wimbo mmoja matata kweli kweli, kuimba nataka lakini wananicheka tayari kabla sijaanza. Kwa hiyo acha ninyamaze tu ili mambo yasiwe mengi. Mia Mo ndio unavyokwenda namna hiyo, unatamba sana Nairobi wanaotumia. Kuna kijana mmoja hivi akitaka kupeleka zawadi anaupeleka, na wako wawili vijana of course Nairobi wanaotumia sana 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 kwenye kupeleka, unataka surprise ya zawadi, basi kuna vijana fulani wanatoka wanaucheza pale. Mario, unaijua hii nyimbo yako inatamba sana pande hizo na mambo yanakuwa mazuri.
Nari nari.